Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwenye Celebrity Angle kwa ajili ya kujuzana moja mbili tatu ambazo zimetokea kwenye uwanda wa burudani Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla. Na leo bwana, kwenye Celebrity Angle, sehemu pekee ambayo tunakuwa na check story ya star ambayo inakuwa imetrendi kwa siku husika. Leo nina story kutoka kwa msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya fresh kabisa bwana. Mwanzoni huyu jamaa alikuwa zake kitaani akiwa anafanya shughuli zake za hapa na pale, mambo ya umachinga na nini. Baadaye akaenda WCB, baadaye akang'oka tena na kwenda kuunda record label ya kwake ambayo inafahamika kwa jina la Konde Music Worldwide. Huyu ni Harmonize. Bana, Harmonize kutoka Konde Gang, Konde Gang for everybody. Unajua kwamba Harmonize bwana, masuala lake la mahusiano hivi sasa lilikuwa halieleweki sana. Kule akadate na Sala, hapa akarudi akaenda uzunguni tena akarudi kwa Kajala. Unaona bwana, zikaenea story hivi sasa kwamba anadate na Feza Kessy, mwigizaji lakini pia msanii huyu hapa. Unaona bwana, story zikawa nyingi sana, akaja akaonekana Feza Kessy kwenye video yake ya ngoma mpya ya Harmonize wote. Ikaongeza story zaidi kwamba dahi bana, Harmonize design kama ameamua kuhamisha majeshi tena kutoka kwa Kajala hivi sasa ameenda kwa Feza Kessy. Stories zikawa nyingi kitaani, shabiki kwenye mitandao ya kijamii wakataka kujua ukweli ni upi. Je, Harmonize yupo kwenye mahusiano au yupo single? Sasa bana, hivi juzi juzi weekend hii hapa bana iliyopita alifanya show moja Sasa baada ya kuameandika, mara baada ya kuamemaliza show akaona ni vyema kuwashukuru washikaji zake kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hapo hapo akatumia nafasi hiyo hapo kufunguka au kueleza uwazi wa yeye kuhusiana na swala zake la mahusiano hivi sasa kwamba yupo single, yupo double double au yupo triple, maana yote yanawezekana bwana. Lakini Harmonize ameona isiwe kesi sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha wazi kabisa kwamba stori zote ambazo zilikuwa zinasikika kuhusiana na swala zima la mahusiano yeye na Feza Kessy, lakini yeye na Kajala kuachana na nini, bana, amekuja kuthibitisha wazi kwamba sasa jimbo lipo wazi, ukizingatia kwamba hivi sasa ni msimu wa Valentine, msimu wa wapendanao. Sasa yeye design kama ameona mapema kabisa aondoe jam kwenye foleni pale bana, aondoe jam na watu wajue kabisa kwamba hivi sasa Harmonize bana, kwenye swala zima la mahusiano yupo single na hana mtu yeyote. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshusha ujumbe fulani hivi akisema kwamba thank you and sorry for everyone who was outside the stadium. Next show Embu nitarudi. Happy Valentine, single boy was here Embu. Hiyo ndio uthibitisho kabisa. Line ya mwisho ambayo ameweka hapo au hashtag ambayo hiyo ni kama hashtag fulani hivi, japokuwa hapa na alama hashtag yenyewe kwamba single boy was here. Sasa hiyo inathibitisha wazi kabisa kwamba bana Harmonize kwenye swala zima la mahusiano hivi sasa hayupo na mtu, ila anaishi peke yake peke yake. Kwa hiyo kama unaona jua uko kitaani ni single boy bwana, ungana na Harmonize. Sijui Valentine Day kwewe utaitumia ni aje? Au inawezekana ukaenda ukaitumia na mama au ukaenda ukaitumia na washikaji zako, kituo cha kulelea watoto yatima na maeneo mengine ambayo yanatumika kuonesha upendo, lakini sio kuispendi wewe na baby wako na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo Harmonize bana ameamua kufuta tetesi au kufuta rumors na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia unajua kwamba mashabiki nao kama kawaida yao, baadhi wamekuja kutoa comments zao, na nitasoma tu comment moja kwa sababu zipo nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Yasini_Hamisi anasema kwamba jeshi ni moja tu, hakuna wa kufika hata kama wakirudi kwenye Bongo Flava. Sijui akina nani hao, hata akirudi kwenye Bongo Flava hawezi kumfikia jeshi Konde Boy na vitu kama hivyo hapo. Sasa Mi nitakujuza hilo hapo bwana. Sasa wewe binafsi unasemaje? Kwanza, upo single, upo double, Valentine hii hapa inakuwaje na nini? Hebu kwenye kurasa comment hapo basi, fanya kushusha comment yako hapo na mambo yatakuwa fresh. Usisahau pia kushare, kulike post hii hapa. Lakini pia jambo la muhimu zaidi ni kusubscribe YouTube channel hii hapa na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa, na hii itakuwa ndiyo tiketi yako ya wewe kupata stori zote kupitia Umela Media na mambo yatakuwa fresh kabisa. Usisahau pia kunambia bwana, upo pande zipi Tanzania, Congo Kinshasa, au upo pande zako za India, Amerika, huko kwingineko, kwa sababu online media tunakuwa tunadunda kote huko. Chao, thank you.